Godoro, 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 godoro. Chanzo kama mitihani, godoro lanitisha amani, basi nipunguze kwa hii dunia. Godoro, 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 godoro. Chanzo kama mitihani, godoro lanitisha amani, basi nipunguze kwa hii dunia. Siku zinazidi kusonga, masaa yanazidi kukata, godoro bado lanichanganya changanya.
Mjomba, mbona sikuelewi mjomba wangu? Yaani tangu ulipoamka asubuhi umekaa hapo hapo. Umekuwa kama mtu mwenye mawazo, yaani hauko sawa mjomba wangu. Vipi kwani?
Yaani mjomba, ukisikia chura kameza tembo ndo hii. Yaani mjomba, mimi sikufichi. Yaani tunavyoona kabisa kama tumeingia katika mtumbwi wa vibwengo, alafu naoza jini makata. Mjomba, hii hali unavyoiona si ya kawaida.
Kwani mjomba, ulifikia wapi ile swala na yule rafiki yako? Maana siku ulipoondoka naye, si alisema nani ana msaada unaenda kuongea naye. Hasa vipi kwani? Maana naona kimya. Kwani ile swala limefikia wapi mjomba wangu?
Mjomba, mimi sikufichi. Yaani msaada unataka moyo kweli kweli. Hajatipa msaada wa aina yoyote. Na sikufichi, msaada unahitaji moyo kweli kweli. Mande maduhi.
Au mjomba, unaonaje tukamtafuta yule dada? Maana tangu siku alipotupa ile godoro lake ndio naona matatizo yameanzia hapo, kila kukicha shida mjomba wangu. Tumtafute yule mdada, huenda labda atatusaidia. Au wewe unaonaje mjomba wangu?
Hapo mjomba umenena. Hapo umezungumza. Mimi mwenyewe tulikuwa tunafikiria kama ikiwezekana timtafute dada tiongee naye. Kwa sababu tangu tumepata msaada majanga haya yote ndo yametokea. Yaani hapa ndo unaona sasa msaada unatigharimu. Cha bure sasa kinaanza kutunguza. Hapa mjomba haina namna, lazima timtafute kwa sababu tangu tumepata msaada wa ule usingizi wake, sasa ndo msingizi sasa unatigharimu. Sio umetielewa vizuri?
Ndiyo mjomba.
Si mjomba, lakini yule bwana yule hana msaada kabisa. Yaani yule bwana ni bure kwa sababu hata hatua zake ambazo anatieleza naona kabisa huyu bwana huyu hawezi kutipa msaada. Kwa sababu ananishirikisha mambo ya kipuuzi. Oh, mara inabidi tisafiri hapa. Tiende tikamtafute mganga atigange, gharama zake sio ndogo. Gharama zake tikipata hata milioni 5 au 10, milioni 5 au 10 sisi tunapata wapi?
Hela yote hiyo?
Haiwezekani kwa sababu uwezo wetu ni mdogo. Na mjomba, kama kuna matatizo hapa. Ase. Hii ndima tu. Mjomba hapa kama tingejua kuna matatizo mimi nisingekuita wewe. Kabisa. Nisingekuita hapa.
Yaani mjomba, mimi ninachoona suluhisho letu tu hapa ni kumtafuta yule dada, tuongee naye ili atupe suluhisho yeye. Huenda yeye matatizo haya yote suluhisho lipo kwake. Kwa mjomba, acha tu mimi nimalizie hivi vyombo. Tukimaliza twende kwa mdada. Yule rafiki yako ajusha tapeli, hana lolote.
Sawa mjomba. Na mimi kwake napajua kabisa.
Sawa.
Sinipe amani, nipe amani.
Wali!
Mapenzi bado yanishangaza, koma bado ngumu
Wali!
Karibu.
nawaza, kila pakikucha majanga majanga, naona Huyu kampenda huyu, yule kampenda
Karibu pita.
Asante.
huyu, sasa mbona mtani kwetu majanga? Huyu rafiki wa yule, yule adui wa huyu, mtani kwetu mbona sasa kisanga?
Habari yako?
Salama. Ehe. Mbona nilishakwambia mapema kwamba hata kama nimekuonyesha kwangu sitaki uje hapa.
Ah. Naona sasa unatapika tu. Kama umelishwa usembe, si ndio?
Sitaki kukuona nyumbani kwangu, toka.
Dada, naomba tusikilize vizuri. Mimi hapa tumekuja na mambo haya mawili, tielewe vizuri. Sawa? Mimi nimekuja hapa kukuuliza. Ile godoro ni la kwako? Umepata la ulisi? Au ile godoro ni la nani? Na kama ni la kwako, umetepa lile godoro ukiwa una nia gani? Maana lile godoro mpaka sasa hivi ninavyokuambia linatuhenyesha. Hatipati usingizi, hatilali kwa amani, tumekuwa tunapata kimuemuye tu. Naomba utijibu vizuri afu tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Wewe ndio uliniomba mimi godoro tena kwa kunilazimisha. Mimi sijakupa godoro wewe. Sasa basi, mtoto akililia wembe, mpe.
Ha?
Nimekupa. Limekusibu huko ndo leo hii unakuja tena kwangu mimi eti unalitaka. Kwani nilikutuma?
Ha?
Nilikutuma? Wasimpenda vya bure wewe. Kachukua utumie.
Dada, tusikize, hakuna cha mtoto kulilia wembe wala kulilia fyekeo. Umeelewa wewe? Ninachozungumza ni juu ya maisha yangu, uhai wa maisha yangu. Na kuuliza vizuri, lile godoro umetipa kwa sababu ya mambo yako, kwa sababu haiwezekani watu watilali. Godoro linatusababisha sisi tunalala barabarani bwana. Mambo ya kichawi chawi tu. Naomba tieleze ukweli. Lile godoro lina nini? Kama haiwezekani, hatua tunazochukua ni hizi hapa. Na kurudishia godoro lako imeshindikana, na liwasha kiberiti. Fire burn. Basi.
Wewe hapa ni nyumbani kwangu umekuja. Sawa eh? Naomba uwe mpole tena utulie. Unanisikiliza wewe? Godoro umeamua kulichukua kanalo. Lile godoro halichomwi, halitupwi wala halirudishwi hapa. Lile godoro umelichukua na ni la kwako.
Mde, tekeza nkugambire. Hivi ni mshamba kwangu.
Toka!
Na kuona unapoongea mambo yako wewe, mambo yako ni ya kishirikina shirikina. Hivi ni bwanga ya town. Wewe unawezekana mchawi wewe.
Toka! Wewe.
Na kwamba mimi nitakuonyesha pia. Mimi mwenyewe kwanza timeaga nitakuonyesha wewe.
Ah, nenda. Nenda babu, nenda kanionyesha, nenda, nenda, nenda. Ah, nenda. Kanionyeshe, nenda.
Yaani wewe ndivyo mwenyewe tunakurudishia alafu unaanza hey, wewe utakuja kuona wewe. Mambo kipuri puri ah.
Hivi kakaangu, unajua ni chungwa la ngapi na kumenyea?
Nakwambiaje? Nimeambiwa menye chungwa, menya chungwa.
Hamna, mimi nakuuliza tu ili tusije tukaleteana tabu kwenye kulipana.
Haya machungwa haya yametoka kijiji gani?
Yametokea Tanga.
Umetoka Tanga.
Ndiyo.
Na wewe? Wa wapi?
Nimetokea Tanga pia.
Kule si ndo kuna baikoko kule.
Ndiyo, baikoko zipo. Miziki ya kila aina.
Nyumba nani, nyumba nani hapa?
Hamna, kawaida tu, mbona kama huku tu.
Tutembea kurudi nyuma ya machungwa yako madarasa.
Kivipi yani?
Yaani tangia nianze kula sijaliona hata moja ambalo mimi limenivutia.
Hivi kakaangu, unachokiongea unakielewa kweli? Maana umeanza kula chungwa yangu la kwanza, la pili, la tatu, umekula tosha yako. Alafu sasa hivi ndo unaniambia wewe dada machungwa yako sijui machachu, hayaeleweki kweli kakangu?
Nikwambia kitu? Mimi huu mdomo wangu umeparalyze huu miaka mingi. Mimi ni kila kitu chochote utamu naupatia tumboni. Kwa hiyo unakuwa unachukua muda mrefu kusikia utamu. Beba beseni lako, ondoka.
Kwa hiyo ina maana umeamua kunidhulumu, si ndio?
Nitakufanya kitu kibaya afu mzao simuogopi mtu yoyote kwenye maisha yangu. Shai kucheza mchezo wa jumba bovu? Nitakubeba winja winja, nitakuingiza humu ndani, nitakufanya kitu hicho. Wewe nenda sehemu yoyote kashtaki. Toka!
Kwa hiyo umeamua kula matunda yangu afu nidhulumu. Sawa, haina shida. Mungu atanilipia, mimi naondoka.
Sema Mwenyezi Mungu, sema Allah. Allah ataleta heri yake, Allah. Wewe dada njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo basi njoo. Hivyo biashara umeanza kuuza lini wewe? Biashara lazima upewe changamoto. Na changamoto unatakiwa uzipokee. Weka beseni chini.
Mbona unajua kweli kwa kutania tu. Ndio maana kwenye daladala mtu anaweza akaambia bwana konda mimi hapo mia sina. Konda akapaniki lakini akamwachia. Tuliza munkari, tuliza pressure. Kwa hiyo nizoee shika.
Matani mengine wewe unaangaliaga.
Pressure itulize pressure. Vipi? Umeolewa?
Kuolewa kwangu mimi na biashara yangu inahusiana nini?
Wewe ni mtoto wa kike ujue, na mimi ni mtoto wa kiume. Of course. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuwe tunaviongea kama hapa tupo wawili kama hivi. Kwani huu msingi wa biashara yako shilingi ngapi?
Wewe msingi wangu unaitaka wa nini?
Nisikilize dada kitu kimoja. Unanielewa? Unaniona mimi hapa? Mimi sina mke na wala sina mchumba. Kama wewe kama jimbo lipo wazi, mimi nataka nikae hapo.
Sikia nikwambie. Mimi sasa hivi nipo kwenye biashara na nikiwa kwenye biashara yangu nahitaji userious na kazi yangu. Kama una shida na mimi, sijui una shida ya barua, sijui mchumba, sijui nini, utanitafuta kwa muda wako. Nakata 3,000 yangu.
Tafula Eh?
Nakata 3,000 yangu.
Nenda nayo hela. Usinipe change. Aku.
Moyo waniuma, pesa nayo naona kisanga. Nahisi kama moyo unapata ubaridi, kisa sina chapaa. Nimemwacha mke, nimempenda bibi kwa sababu ya pesa.
Hivi vitumbua umenunua wapi mwanangu? Mbona umechelewa sana?
Nimenunua hapo barabarani.
Kwani alikuwepo mtu mmoja mpaka usubirie? Jamani, mi nataka kuenda kazini, unachelewa mtoto wangu kweli, wakati nimekuambia hapa natakiwa ufanye kazi zingine. We mtoto, hivi vitumbua umenunua kwa nani?
Nimenunua hapo barabarani kwa Lea tunaponunua.
Mbona vina michanga hivi? Tunaponunuaga kila siku au umenunua kwa mtu mwingine? Unaona vionaje? Unaviona vipo sawa hivi?
Mbona kila siku
Hebu naomba rudisha, rudisha vitumbua, rudisha hivi, rudisha.
changa tena?
Akakupe hela au rudishe vitumbua vyake ukanunue vitu vingine.
Sasa mama atakubali kurudisha kweli?
Rudisha vitumbua vyake. Vitumbua vina michanga kama nini hivyo? Hivi anaona hela sisi tunaokota okota tu hapa. Fanya haraka, mimi nataka niende kazini. Sasa vitumbua natupaje vitumbua vya michanga? Mimi anataka niumie tumbo mimi. Maisha ya sasa hivi hela ya kuchezea chezea hapa. Maisha yenyewe magumu haya. Fanya haraka huko.
Vipi?
Poa. Nakuona hapa unaongea na mtoto damu changa. Nakuona na mtoto hapa unaongea na damu changa.
Hebu achaga wivu wako, hebu nisikize kwanza. Achaga wivu wako mpenzi wangu. Umenielewa eh?
Sio bwana.
Mimi mbona nikatilie chungwa, ndio nakula chungwa ili hapa ili. Huu mzigo wote jua kwamba unakuja kwako. Wacha wivu.
Baby.
Cha uongo.
Nimekwambia mimi nitakuzalia mtoto wa kiume.
Ni? Eh?
Mimi nakupenda sana wewe.
Sasa huyo mtoto tunakuja kumzaa tutamwita nani? Kitukuu au kijukuu?
Damu changa haikusaidii.
Hebu sikiza bwana, unakuwa haraka haraka unaongea ongea sana bwana. Kila siku nakwambiaga usiongee ongee sana ukiwa na mimi bwana. Nisikilize, mimi mtoto wa kiume. Mimi ndo mtoto wa kiume, mimi ndo mwongeaji, sawa?
Basi basi.
Ah, kaa kimya. Ah, vipi mzigo wangu kwa?
Mzigo wako tu, lakini leo na 20,000.
Nini?
20.
Yaani uking'asti wote niliokuwa nao umeniweka mimi uking'asti wote mimi 20,000. Ah, 20,000 ndogo sana.
Eh.
Bwana.
Basi na wewe naye hebu shika kwanza 70 bwana, nimekupa bwana. Usiende sehemu nyingine bwana mpenzi wewe.
Au si nini bwana? Sasa sikia, kama tulivyoongea, haya mambo ya siri mimi na wewe. Umeelewa?
Napenda mpenzi.
Nenda nyumbani, mimi nitakupigia simu tukutane sehemu yetu, nishushe mzigo.
Haya.
Haya, bye.
Lea shoga yangu, kama unavyoona biashara imeendelea vizuri. Mimi nataka kuondoka. Sasa sijui tutawasiliana baadaye ama kesho.
Wewe tena. Yaani wewe ukishamaliza tu hiyo biashara yako basi hivyo viguu vinakuwasha, unawaza tu kuondoka basi.
Sasa shoga yangu, naendelea kukaa hapa nasubiria nini hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ashanifanyia wepesi kwenye biashara yangu, ishaenda vizuri kabisa. Na kama unavyojua, nikitoka nyumbani asubuhi, sijatoa shuka wala neti wala kufagia mchanga hata ule wa asubuhi mpaka usiku. Haya, nikiendelea kukaa hapa shoga yangu inakuwaje?
Kwani pale si nyumbani kwako? Wewe una wasiwasi gani? Muda wowote utarudi nyumbani kwako, utakaa chini, utaanza kufanya usafi wako taratibu. Kwani umeajiriwa shoga?
Vipi hapa? Nakuheshimu sana mama.
Yaani ndio kuniuzia vitumbua vina mchanga kama hivi? Eh? Mara mia vingekuwa hata kimoja yani. Lakini vyote saba. Unanichukuliaje mimi? Sasa kabla sijamaliza hapa. Lakini nikatimbua timbua vitu vyako vyote hivi. Alafu utaniona mimi mbaya. Nirudishie hela yangu.
Hivyo kaka una wazimu wewe leo eh? Yaani mmeniamkia nyinyi leo, si ndio maana yake? Mimi hapa sina hela kukurudishia, cha kwanza. Na pili, nafanya biashara wala sichezi. Kaka, naomba usinichezee. Afu heshimu biashara ya mtu.
Hela yangu mimi ndio inanitesa kama hivi. Sasa sikia nikwambie kitu. Nisikilize kwa makini. Umeona hivi vitumbua hivi? Utakula mwenyewe.
Ah. Wewe mwandawazimu kweli, yaani mijitu mingine. Hivi siku yote leo imeamkaje leo? Yaani leo naona umeamka na mimi. Na usikute vitumbua vyenyewe sengine taja nunua kwangu hivi. Ni basi tu.
Lea, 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 Lea. Sikiza nikwambie kitu. Huyu mtu wa pili sasa ujue. Wa kwanza yule binti amekuja na malalamiko hayo hayo. Unajua mtu anaweza asikusaidie pesa lakini mawazo yake yakawa kitu muhimu sana katika maisha yako. Siku zote nakwambia biashara nzuri inajiuza. Mtu wa pili malalamiko yale yale. Alafu sasa hubadiliki. Mchawi ni uchafu wako wewe.
Ah. Naona sasa hivi mwenzangu ndio umekuwa msafi mwenyewe.
Hilo nadhani ni jibu tosha kabisa na kupigia mstari. Mpaka saizi mimi biashara sina, nimeshamaliza. Mimi najali biashara yangu. Eh? Kwa nini unashindwa kujali nani biashara yako? Jirekebishe binti, mwanamke usafi, kazi mdomo, kutishiana vitisho tu, vitisho visivyokuwa na msingi.
Kwa hiyo mwenzangu ndo msafi sana sasa hivi naona umejipata.
Sio msafi sana, na mimi nakwambia kama hautobadilika, hautafanikiwa maisha yako.
Na uangalie huo mdomo wako. Maana watu wengine midomo inawaponza.
I don't care.
Utatisha mzigo shindwa kutafuta kukutua nani. Shenzi mkubwa wewe. Kwanza ngoja. Na ukome. Na ukome.
Haya, vipi na wewe? Mbona umekuja mikono mitupu?
Nimwambie nibadilishie vitumbua kakataa, basi anipe hela nikanunue sehemu nyingine na kakataa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa mwanangu? Mimi nataka niende kazini.
Sijui mimi nikimwambia anajibu ovyo.
Sasa maisha gani hatutakula nini sasa? Mimi nataka niwahi kazini.
Ila sielewi mama, hapo kwenye nimemwacha anaongea.
Sasa haya maisha gani haya tunafanyaje? Nini umeshaanza kunitania eh? Umeanza mchezo wako wewe. Shida nini? Shida nini wewe? Shida nini wewe? Mbona una masiala? Amida. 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 Amida mwanangu. Amida, Amida, shida nini? Nini shida mwanangu Amida? Amida, Amida.
Hapa ndo geto langu, ndo chumba changu hapa mpenzi wangu. Umesikia eh?
Sawa.
Wewe muda wowote saa yoyote wewe unakuja hapa. Unanielewa baby?
Yeah.
Tulia basi na mimi. Acha uoga, njoo. Ai njoo. Njoo. Ah. Ogopa nini mama? Kwako. Pafagilie. Panga panga kila kitu.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari za saa hizi?
Salama.
Leo namjua huyu?
Simjui.
Haunijui mimi? Si nilikuja kununua vitumbua kwako nikaja kuvirudisha vikawa vile vitumbua vina michanga. Kweli mimi unijui?
Umeona sasa? Si ulisema umjui wewe?
Sasa basi, mwanangu alivyokuja kwako kununua vitumbua, amerudi navyo nyumbani, vitumbua tumekula vina michanga. Mwanangu akaamua kurudisha. Toka arudishe vitumbua kwako, mwanangu katoka anaumwa tumbo vibaya mno. Mwanangu anaumwa tumbo, hanamwagika damu. Nimempeleka hospitalini, hospitalini wameniambia hana tatizo la aina lolote. Ndio maana nimekuja nyumbani kwako hapa kumleta mwanangu kwenye biashara yako. Mwanangu anaumwa sana tumbo, anamwagika damu. Sasa basi naomba unisikilize. Mwanangu huyu nakuachia wewe. Mwanangu atakavyotoka hapa arudi nyumbani kwangu ameshapona. Maana mwanangu alikuwa haumwi. Sasa basi utamla nyama wewe hapo mama. Naomba mwanangu arudi yupo mzima. Inaonekana kabisa wewe ni mchawi. Sasa basi naondoka.
Wewe uchawi kuona wapi? Ushawahi kumuona nani wewe mchawi? Mbona nauzia watu wengi na wote hawajaumwa? Iweje yeye umwe mwanao alafu tena sasa? Kibaya zaidi mwanao anakuja pale ananidhalilisha, ananiongelea mimi ovyo, ananiongelea nyodo, kaniharibia biashara. Wateja sasa hivi hawaji. Sasa nisikize nikwambie. Naomba unyanyue hiyo miguu yako uondoke. Maana ulivyokuja uliongea shombo, umemaliza tayari anaenda.
Ya, mimi najua wewe ndio uliosababisha hili tatizo. Make toka atoke kwako mwanangu matatizo yameanza hapo. Sasa basi mwanangu naomba apone. Mwanangu naomba arudi yupo mzima nyumbani kwangu. Ni mchawi. Mimi naondoka.
Alafu wewe. Haya nyanyua. Haya nyanyua miguu yako uondoke. Nyanyuka, mfuate mwenzako, ondoka. Kwani unisikii? Wajinga wakubwa nyinyi.
Sasa kama ulivyoongea au sio? Sawa. Bye. Nasalimia nyumbani eh? Takucheki baadaye baby. Ah, mchungu. Vipi? Mbona wangu unakuja na spidi hizo vipi?
Na wasiwasi, mimi mtu mzima. Machale amenicheza. Humu ndani kuna mwanamke ameingia humu.
Hi?
Humu ndani kuna mwanamke.
Wewe sikiliza wewe una wivu.
Sina wivu.
Wewe umekuja na hela?
Wewe unafikiri mimi serikali ya kijiji? Nina pesa kama serikali ya kijiji au mimi benki? Kila siku unaponiona wewe unataka hela tu, unataka hela tu.
Ah. Unautaka, hebu ingia ndani. Ingia. Ingia. Kuna mtu ndani? Kuna nani huku? Hebu kaa kitandani hapo.
Pengo music, music, music. Godoro, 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 godoro. Chanzo kama mitihani, godoro lanitisha amani, basi nipunguze kwa hii dunia. Siku zinazidi kusonga, masaa yanazidi kukata, godoro bado lanichanganya changanya. Ona siku zinazidi kusonga, masaa yanazidi kukata, godoro bado lanichanganya changanya. Ona godoro, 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 godoro. Basi nipe amani, nipe amani. Mapenzi bado yanishangaza, koma bado ngumu nawaza, kila pakikucha majanga majanga.